Nisikilizeni. Nisikilizeni. Nisikilizeni niwaambieni.
Kaziki hapa.
Jamani, msifosi, msiba wahusu sio wenu.
Mjomba, sio kweli bwana, msikubaliane na wewe. Mjomba, sio kweli.
Sasa nisikilizeni, maana hatutaki kuelewana. Nimesema msiba umegairishwa.
Mimi sipo tayari kwa hilo jambo lako mjomba.
Aisee, nitaua mtu. Hamuelewi? Njooni tena. Namba ziko. Ondoke mjomba.
Boka, usijali, utapona. Na watu waliokufanyia hivi Mungu atawalipa. Najua una njaa. Shika hii 200, utanunua mkate dukani.
Zuu,
Abe mkuu.
ulihudhuria msibani?
Ndio mkuu, nilihudhuria.
Ikawaje?
Mimi nilichelewa kidogo kufika, lakini nasikia yule mtoto Karen yule alifika pale msibani. Alipofika pale akamuita dada yake na Stan, wakaondoka kidogo pembeni, wakaongea, baadaye wakarudi. Mimi ndipo nikafika pale. Nilipofika pale akatokea mjomba wake Stan. Mjomba wake Stan alivyokuja, napo dada yake Stan akamuita, wakaenda pia wakazungumza. Cha ajabu alivyorudi pale aligairisha kabisa msiba kuzika.
Hivi huyu mtoto ni wa aina gani?
Yaani kwa kweli mkuu, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Mkuu, fanya jambo, sisi tunakutegemea wewe.
Yaani ujue leo nakaa kutwa mzima mimi naweza kula nyama tu, naweza kula nyama. Si unajua siku nyingi hizo hatujala nyama.
Ni kweli mkuu, mimi mwenyewe nina hamu na nyama, lakini yule mtoto amekuwa kuvuruga tu mipango yetu kila kukicha.
Sawa. Hili swala mimi nitalifanyia kazi. Hasa leo tukikutana kwenye maya yetu ya usiku. Sawa?
Sawa mkuu.
Yule ni mtoto mdogo tu, mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Nitamuonesha waga hatushindwi na kitu sisi.
Sawa mkuu, tunakutegemea mkuu, usituangushe.
Sawa.
Ifa. Ifa.
Be kaka.
Mjomba mara moja. Vipi msosi ulipika?
Nimepika, nimekuwekea huko chumbani kwako. Kaka samani.
Ah, sawa.
Vipi pale mbona sielewi msiba rafiki yako mbona umegairishwa ghafla?
Ah, mimi sijui bwana.
Lakini kaka, unaonaje vipi kuhusu kaka yetu Boka?
Sasa hapo nataka mimi nikusaidiaje?
Twende kwa mganga kakaangu, kaka tumhangaikie.
Alafu sikia nikwambie. Wewe kila siku nataka nizungumzie neno hili moja tu. Eh? Hii ni mipango ya Mungu tu.
Umemwona dada yake Stanley amefariki, amelala, ameamka, amekufa. Umeona? Hii ni mipango ya Mungu tu dadangu. Alafu ukitaka kunichanganya siku nyingine, wewe niambie mambo haya haya, tutagombana. Mimi ndo nakwambia dadangu, tutagombana kabisa, maana sasa hivi naona unanipanda sana kichwani. Tutakuja kugombana dadangu.
Naomba tumsaidie.
Wewe kafanya shughuli zako.
Huyu Karen ni mtoto wa aina gani? Eh? Mbona anatusumbua sana kwenye himaya yetu? Eh? Yeye amekuwa nani? Eh? Na unakumbuka nilikwambia uchote unyayo wake? Eh?
Kweli mkuu, nilitekeleza vile ulivyoniagiza. Nilipojaribu kumchota nyayo yule mtoto, cha ajabu alinigundua.
Unaona?
Mkuu, sio bure. Bila shaka yule mtoto atakuwa ni jini.
Sasa basi, wakati tunatengeneza miundombinu ya kumuua Karen, inabidi kwanza tufanikiwe lile swala la kula nyama. Kamilishe swala la kufanyaje?
Kula nyama.
Kula nyama.
Kufanyaje?
Kula nyama.
Mume wako ni mwenyekiti. Kafanye mpango uongee naye leo, ukamshawishi ili aende kule msibani, ili ule msiba uzikwe. Yeye kama mwenyekiti akatoe ruksa ule msiba uzikwe, na sisi kesho tutakuja, sawa, kuja kumtulia huo mzigo ili tuende naye kule kwenye msiba. Wakishazika mapema wale, na sisi tunapata kula nyama, si ndio?
Ndio.
Au nyinyi hamna uchu?
Tuna uchu sana.
Si ndio?
Ndio.
Tukishafanikiwa kula nyama sasa ndio tunaanza sasa harakati ya kumtafuta Karen, tunamuua vipi?
Ndio.
Si ndio?
Ndio mkuu.
Ila sasa wewe nakuomba safari ya kesho kwenda kwa huyu, kwa mzee, kwa mume wake huyu usiwepo. Nitakuja mimi, nitakuja, atakuja huyu pamoja na huyu, sisi watatu tutakuja. Huyu mama kesho atapumzika, afanye kazi zake.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sasa naomba tutawanyike. Sawa?
Sawa.
Ta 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 ta. Karen huyo.
Ndo mimi.
Kweli ndio. Haya, sawa. Kwanza ona jana kunisalimia pale msibani.
Niliwasalimia wote.
Kweli tulitusalimia ila kwa nimesahau. Nilisahau. Sawa eh? Alafu kuna kitu nataka uniambie. Pale msibani jana ulipokuja, nikaona tu ghafla ukamwita yule mdada. Ulivyomwita yule mdada ukaenda kuongea naye. Na ulivyokuongea naye dada karudi na mjomba wake alivyokuwa alikuja. Na kabla mjomba wake kukaa, yeye akamwita, wakaenda kuongea. Walivyoongea bwana, mjomba wake alivyorudi mara ghafla akasema kwamba huu msiba hakuna. Sasa hapo mimi nikatahamaki. Hebu niambie, ulienda kumwambia nini yule mdada? Usinifiche. Nipiga udambu udambu. Karen.
Vitu vingine vya siri haupasi kuvijua edi na kunifundisha.
Karen. Anamwambia mwalimu hivyo. Amfanyisha. Ana sura ngumu bado ananiogopesha na mimi. Allah. Hawajaniona lakini.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Zuu.
Abe mkuu.
Lile swala letu la usiku leo ndo tunalifanyia hitimisho.
Ndiyo mkuu.
Sawa eh?
Sawa.
Je, mume wako yupo?
Ndiyo, yupo ndani amejipumzisha.
Basi naomba kamuite.
Aya, sawa mkuu.
Vijana.
Ndiyo mkuu.
Hapa hakiharibiki kitu.
Sawa kiongozi.
Sawa, mimi ndo Mr. Majogo.
Ndiyo kiongozi.
Gwiji wa magwiji kutoka mkoa wa Lindi na Nachingwea, kijiji cha Malambo.
Kweli kabisa.
Pale ndo uchawi ulipozaliwa.
Kweli. Kila kitu kitanyoka
sana.
Karibuni bwana.
Asante bwana.
Ehe. Na mmefika nyumbani.
Asante sana.
Asante sana.
Mwenyekiti.
Wananchi wangu.
Asante sana.
Mimi ndo mwenyekiti wenu bwana.
Ndio.
Hebu nipeni habari, kuna tatizo?
Bwana mheshimiwa, tatizo lipo.
Ndio.
Tunaweza tukasema kubwa au sio kubwa.
Ndio, ndio.
Sawa. Na ile tatizo tumeamua tulilete ndani ya serikali. Ukiwa kama mwenyekiti.
Hapa limeisha.
Limeisha.
Yaani hilo tatizo kabla sijalijua hapa limeisha.
Unamwona huyu kijana?
Ndio, ndio.
Huyu kijana amefiwa na dada yake.
Amefiwa huyu.
Na dada yake.
Mume wangu, ndio ule msiba niliokuelezea watoka juzi.
Ndio mke wangu. Ndio msiba huu?
Ndio.
Mpaka leo hawajazika.
Yaani ni Waislamu, cha kushangaza mume wangu. Msiba wa Kiislamu leo siku ya tatu.
Hao ni Waislamu.
Mume wangu, mimi naomba tu uende ukawasaidie.
Kweli mwenyekiti.
Sasa hilo swala lenu kwa sababu limefika kwenye ngazi za serikali.
Ndio.
Na mimi hilo swala tutalimaliza.
Sawa sawa.
Haiwezekani.
Kweli.
Yaani mtu amekufa siku ya tatu.
Ndio.
Bado yupo nyumbani. Alafu bado inaonekana watu wengine hawataki kwamba
mimi namshangaa sana mjomba. Mjomba anapingana na swala hilo. Nashangaa sana, hataki tumzike.
Huyo mjomba wako atakuwa na akili timamu?
Tena mimi nimemshangaa sana.
Tena anashirikiana na dada yake.
Na tatizo ni nini haswa? Kwa nini mpaka anakataa mwili usizikwe?
Mimi namshangaa mjomba, ana imani zake, anaamini eti mwili mtu alokufa atafufuka. Umeona wapi mwenyekiti?
Mtu afe afufuke.
Mimi nimemwelezea mtu amekufa, ameshakufa, twende tukamstiri.
Hiyo haiwezekani kabisa, haiwezekani. Yani kwamba mtu kafa afufuke, inamaanisha huyo mjomba wako atakuwa na mambo kichwani anamsumbua, ana wadudu.
Mimi ndo namshangaa mwenyekiti, ndio maana nikakufuata hapa.
Mume wangu, wewe nenda tu ukawasaidie, kwa sababu ukiangalia aliyekufa kafa. Hivi inakuwaje msiba wa Kiislamu siku tatu, siku ya tatu leo mume wangu?
Sasa unasikia nini mke wangu?
Ndio.
Haina haja ya mimi niende, tutaongozana.
Sawa mume wangu.
Tushirikiane jamani.
Sawa, hiyo iko sawa mume wangu.
Asante sana mwenyekiti.
Sawa.
Dada.
Niambia mtoto mzuri.
Shikamo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Usizani suluhisho la kaka Boka ni kwenda kwa mganga.
Unasemaje wewe?
Usizani suluhisho la kaka Boka ni kwenda kwa mganga.
Umejuaje kama mimi naenda kwa mganga?
Nimejua tu.
Kwani wewe ni nani?
Haina haja kunijua, ila wewe si una Mungu unayemtegemea.
Ndio.
Fanya maombi ndani ya siku 3, Boka atapona, ila usiende kwa mganga.
Ha! Nishakumbuka. Wewe si ulikuona kule kwenye msiba wa yule dada? Ukamchukua dada yake na marehemu ukaenda naye sehemu. Si umemwambia nini? Afu baadaye msiba umegailishwa. Kwani wewe ni nani?
Haina haja ya kunijua, mimi nimekuja tu kukupa msaada.
Ha! Mtoto mbona msimuelewi? Lakini msikilize maneno yake, inawezekana ni kweli.
Jomba, hapa nimetoka kwa shehe. Shehe kaenda msikitini, kasema akitoka msikitini atakuja hapa. Kama atakuwa mzima sawa, asipokuwa mzima tutazika hata wawili.
Sawa mjomba.
Huyo mjomba wangu, huyu ndo mdogo wangu nilokuambia, na huyu ndo dada yangu alofariki. Mwili mpaka sasa hivi una siku ya tatu nyumbani, hataki kwenda kuzika.
Kwa hiyo inamaanisha huu ndio mwili wenyewe.
Huu ndo mwili wenyewe.
Na wamekaa wanauangalia.
Wamekaa, mjomba hataki kwenda kuzika.
Kijana, vipi? Mbona huu mwili hujaenda kuzika mpaka sasa hivi?
Wewe kama nani? Wewe kama nani kwenye familia yangu?
Mimi ni mwenyekiti wako wa mtaa na nimeteuliwa na serikali.
Ndio. Sahihi.
Kwa ajili ya usalama wa mtaa. Sio kwa mambo ya kijingajinga kama haya.
Kweli.
Tena nimesikia kabisa ni Waislamu.
Ndio. Sahihi.
Na ninachokisema kuanzia muda huu, huu mwili unatakiwa ufanyiwe maandalizi ukazikwe.
Sasa nisikilize mwenyekiti, nikwambie. Nimewambia hapa hazikwi mtu.
Mwenyekiti, inatakiwa ufanye jambo siku ya leo isipite, huu mwili wewe umeshazikwa.
Kweli kabisa. Kwa hiyo ndio mmepangana hivyo, si ndio?
Stanley na mwenyekiti, fanyeni jambo, huu mwili siku hii ya leo uzikwe.
Ninatoa masaa mawili tu.
Yaani hata utoe masaa 10 nimesema
Huu mwili umezikwa.
Mwili unaenda kuzikwa au mjomba?
Masaa haya
mjomba, usibishane.
Mimi nasema haizikwi kitu hapa.
Sasa nisikilize kijana.
Usibishane
Na ukileta masiara, sheria itafuata mkondo wake.
Hapa hazikwi mtu.
Hapa. Hizo nikwambie kijana. Yaani nikikuangalia hata kiganjani haujai. Yaani hamjai hata kiganjani.
Kweli kabisa.
Yaani utake usitake, huo mwili utazikwa kwa sababu serikali tayari imeshaamua. Na ni lazima utazikwa, utake usitake.
Hapa tunaenda kuzika.
Twende, acha shindana na sheria.
Waangalie kofia kama ganda la chungwa.
Acha shindana na sheria.
Hivi yule ndugu yako ana akili kweli yule? Yaani eti kaka hapa kaenda kumi kuniitia mwenyekiti. Mwenyekiti mimi kwangu nani?
Mbona umeishia nje? Twende ndani ungule ukamsalimia bi mkubwa, na maana wewe ukijaga kawaida yako ukifika tena bi mkubwa mna stori zenu hivi. Mnapigaga stori fulani hivi.
Sawa, hata siku nyingine Msulikanzu.
Da.
Lakini kilichonileta Msulikanzu, Yaani wewe ni rafiki yangu.
ndio. Ndio.
Ni rafiki yangu japo sijakaa muda mrefu sana hapa mtaani, lakini wewe tumekaa tumeishi vizuri kama mdogo wangu, madili mengi, unaona.
Kweli kabisa.
Bi mkubwa wako amenizoea nini, anachukulia kama mwanae. Kwa hiyo tunaishi vizuri sana, unaona. Sasa kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani?
Wife alinifuata akaniambia kwamba alikutana na mama yako njiani, akamsalimia. Kitendo cha kumsalimia tu amenishushia mitusi hiyo. Amenitukana bila sababu yote. Nikamwambia wewe hujai kumsema labda, maana si unajua watoto wa kike. Akanambia aka sijai kugombana naye. Alafu yule mtu mzima mimi namheshimu.
Ni kweli kabisa.
Akasema ili siwezi nikakaa nalo kwa sababu tayari ishakuwa tatizo. Moja kwa moja kuna siku nilimfuata bi mkubwa wako hapa juzi tu. Nikamwambia mama, shida ni nini? Kuna shida gani katikati yako wewe na mke wangu? Mbona mke wangu ameniambia 1 2 3. Unaona? Akanambia Baba Karen, au maneno anakutoa nyumbani kwako ndio amekuleta hapa. Hebu simama, ondoka. Ondoka. Akanifukuza. Akanifukuza kama mbwa. Nikasimama nikaondoka. Sasa sijajua shida ni nini, labda kama unajua shida uniambie shida ni nini.
Karibu bwana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Kaifa?
Bi khairi walillahi alhamdu. Asalamu alaykum dada.
Wa alaykum salam. Khairi.
Khairi kabisa. Naam, nielekeze.
Ile jambo nilikwambia ndio hilo.
Hamna shida. Huyu nikimsomea hapa atamka kwa kasi, yani kwa haraka. Kwa ndani labda mmemvesha chochote?
Tayari nimemvalisha.
Basi hamna shida. Acha nianze kumsomea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmanu bil ghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dada kanipatie maji.
Sawa.
Kama tumemkosea tumuombe msamaha, kwa sababu kukaa Kujenga bifu na mtu mzima kama yule na kualeti picha nzuri. Yule ni kama mamangu, unaona?
Ni kweli kabisa. Kwanza nikupe pole, maanake kusikia vitu kama hivi mimi sijategemea kabisa, kwa sababu bibi mkubwa mimi najua jinsi ulivyoshibana naye, jinsi ulivyozoea naye, yaani unaishi naye kama mama yako mzazi, japokuwa ni mama yangu. Hata mimi hili jambo hili linaniumiza sana, na sijategemea bi mkubwa kukujibu vitu kama hivyo, au mke wako kumjibu vitu kama vile. Sema nini unajua brother Hussein? Mimi nitaongea na bi mkubwa nijue nini tatizo au nini changamoto, ili kusudi ili jambo tuliweke sawa, kwa sababu haipendezi sisi vijana, haileti picha nzuri. Umenifikishia mimi nitaenda kukaa na bi mkubwa, nitaongea naye, nitamuuliza nini tatizo, na akishaniambia kama kuna tatizo mimi nitakuja kujulisha, na kama hakuna tatizo mimi nitakuja kujulisha. Kwa hiyo ondoa hofu katika hili.
Basi haina shida mwanangu, mimi naingia nyumbani.
Ndio.
Wote amsalimia bi mkubwa wako.
Pamoja basi.
Haina noma.
Poa poa. Ilishakuwa tatizo.
Dada.
Mjomba. Mjomba. Tulia, tulia mjomba. Mjomba, tulia.
Dada tulia.
Tulia. Tulia mjomba. Kwani kimekutokea nini mjomba?
Naomba maji, nasikia kiu. Naomba maji.
Mjomba. Kwani kimekutokea nini?
Naogopa. Nilikuwa katika sehemu ya kutisha sana, sehemu ambayo siwezi kufanya kitu chochote kile. Nilikuwa nipo kama kifungoni.
Sawa mjomba.
Kwa nini kimetokea mjomba? Mdogo wangu, kwa nini kimetokea?
Mjomba, yani wewe umelogwa na wachawi. Hapa ulitakiwa kuzikwa. Ila mimi na mdogo wako ulichofanya wewe mpaka usizikwe na kumuita shehe huyo hapa. Kaja kukuombea dua umepona. Ila mdogo wako naye wa kiume alikuwa anakazania uzikwe.
Kwani kosa langu nini mjomba?
Punguza jazba mjomba, nitakwambia. Sawa.
Naam. Kisha naomba niwape usia kidogo ili niondoke. Katika maisha ya kila siku tunashauriwa tusome madua ili iwe kinga katika maisha yetu. Sawa. Leo hii ndugu yako huyo wakitaka amfanye kitu kibaya sana, dada yako huyo alikuwa anaenda kumzika. Kukosa dua hii, huu leo ingekuwa yupo duniani. Kwa hiyo nawashauri kwa kila kipengele cha kila siku tu tunapitia pitia tunasoma madua. Walau kwa kila muda unaotembea wewe, basi muamini Mwenyezi Mungu kuwa yupo na ananisikia, ili tupate mafanikio na atupe ulinzi katika maisha yetu. Kwa hilo shehe, naona kabisa usio umewafaa. Kwa mimi naomba ruksa, maana kuna majukumu mengine nataka nikatekeleze kidogo.
Sawa, shukrani.
Wabillahi taufiki.
Shukrani shehe.
Tutakutana. Dada usijali, wewe umepona. Dadangu, mimi nikuage.
Asante shehe.
Wabillahi taufiki, naomba ruksa kutoka kwenu.
Haya.
Wa Zakota. Wa Topazi. Tondokeni tukazike, achaneni na mjomba ule.
Ndio kilichobakia mwanangu.
Yule achaneni naye yule.
Njoo mchukue aende ukamzike. Unashangaa nini? Njoo.
Huyu hapa, nenda kamzike.
Mjomba.
Mjomba nini, si unataka kumzika, njoo mchukue ukamzike.
Sister,
Sister nini?
Ah, vipi? Basi sielewi. Kati ya huyu na huyu yupi alikupa maiti?
dadangu ndo huyu nilimwacha amefariki hapa. Sasa hivi amefufuka.
Basi kama ndivyo haina shida kwa sababu mimi kaburi nishachimba. Wewe unafikiri ni hela? Siwezi nikaacha nenda kuzika hivyo hivyo.
Wewe kijana, tuheshimiane. Kuwa na heshima na adabu.
Ah, wewe mimi usinitishe bwana. Mimi naenda kumzika hivi.
Alokupa kazi ndio huyo. Tuheshimiane.
Atanipa hela nani?
Sikia mwanangu, hela yako mimi nitakulipa. Hela yako mimi nitakupa, nisikilize.
Ah, kuna mimi naenda kumzika hivi. Maiti yuko kwa mzuri hivyo kwenda kuzika natamani.
Unasemaje mpumbavu? Unatuletea utoto
Ah, mama, naona umetulia.
Be. Ah, nimetulia.
Ah, ni vizuri.
Mm. Eh.
Ah, mama, mimi nimekuja hapa bwana.
Mhm.
Tunampata Baba Karen.
Eh, namjua.
Rafiki yangu kabisa anakuja hapo, mnapigaga story, mnacheka nini, mna story zenu wenyewe, mnapigaga hapo, mnacheka vizuri kabisa.
Eh, namjua. Ndio.
Sasa kuna taarifa kanigea. Sasa ile taarifa naona sio mzuri, kwa hiyo nimeamua bora nije kukufikishia.
Habari gani hiyo?
Kwa taarifa leo nigea, yaani wewe kuna siku mlikutana na mke wake Mama Karen huko bondeni.
Mhm. Mhm.
Sasa mlipokutana naye mkapishana maneno, yani ukamtusi, ukamwongelea maneno machafu. Sasa Mama Karen kaenda kumwambia mumewe Baba Karen.
Mm.
Baba Karen alipopata zile habari, kuja paka hapa. Aje kupata uhakika.
Mhm.
Kuuliza mama, kuna moja mbili tatu, nini tatizo?
Mm.
Anakuja hapa anakuja kukuuliza hili swala, naye Baba Karen ukamtusi, ukamfukuza tena, mambo usije kwangu. Oh, akaondoka. Jana nimekutana naye kijiweni ananielekeza vitu kama hivyo. Je, hii taarifa ina ukweli ndani yake au inakuwaje? Maanake hiki kitu naona kama kijakaa sawa kabisa.
Mwanangu, hivi mi ni nani?
Wewe ni mama yangu.
Mamako eh?
Ndio.
Wewe na mimi wa kwanza kuona jua nani?
Mama, ile swali tena unaniuliza tena mimi? Wewe ndo wa kwanza kuliona jua mama yangu.
Ah, sasa familia ya Huseni ni wachawi.
Wachawi?
Eh,
Ah, sio kweli. Unawasingizia tu. Kijana kama yule hawezi kuwa mchawi.
ndo nakwambia tena, sitaki ukae karibu na nani na Huseni. Kwani wewe hujasikia hapa mitaani wametangazika kwamba wale wachawi? Mwanangu, hakuna sio wajua hapa mitaani kwamba wale ni wachawi
Ah, sio kweli mama. Wewe kijana kama yule anawezaje kuwa mchawi?
tena.
Kweli. Ah, mimi najua tu mnamsingizia. Ah, Karen, karibu.
Msulikanzu, endelea kuongea.
Eh, ndio. Kwani kuna mtu asiowajua kwamba nyoa wachawi? Nani asiowajua kwamba nyoa wachawi hapa mitaani?
Mchawi mbaya yule asiyethamini mwanaye na kutaka kumtoa kafara.
Karen, unaongea nini?
Hawezi kuelewa, ila namuonya mama yako, kumwambia mama yako acheni na familia yangu, yeye na wenzake, la sivyo nikirudi mara ya pili nakuja kivingine.
Mama, kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Hamna mwanangu, hata mimi mwenyewe nashangaa anachokiongea.
Ah, sio kweli mama, sio kweli. Kuna kitu kinaendelea.
Hakuna mwanangu,
Mama, kuna kitu unanificha.
hakuna.
eh? Naona mikono ipo nyuma.
Ndio kawaida yangu.
Ndio kawaida yako. Wewe si ndio ulikuwa unashabikia nimzike mjomba wangu?
Mimi nimekuta watu wamekaa kwenye msiba, silitakiwa nijumuike na mimi nizike msibani au nimetumia kosa?
Wewe ulitaka nimzike mjomba wangu akiwa mzima, si ndio?
Mimi nitajuaje? Nitajuaje kama kafa? Nitajuaje kama ni mzima?
Ah, sasa chanzo cha kuja na mwenyekiti sijui wajumbe sijui nani na nani ilikuwa nini?
Maiti ikikaa nje ya mochwari muda mrefu inaharibika, na ndio maana tukaamua sasa tumfuate mwenyekiti tuje tuchukue maamuzi ya kuzika ule mwili. Mmekaa nayo ndani ya siku ngapi nyumbani kwenu mpaka ikawa inaharibika? Sisi tukaamua jukumu la kwenda kumuita mwenyekiti ili msizalilike. Tumetumia makosa.
Tatizo wazee wa mtaa huu na vijana wa mtaa huu ni Waswahili sana.
Tena sisi tumekuwa Waswahili. Kijana, naomba chunga hizo kauli zako, sawa? Naomba heshima ifuate mkondo. Mimi ni mtu mzima na umri wangu mkubwa kushinda hata wewe, yaani unifike hata serusi, sawa? Uwe na nidhamu Au kwa sababu umenipita urefu kidogo basi unajua tunaendana kiumri, si ndio?
Ah, si ndio? Najibu kizarau wewe ulitaka mimi mjomba wangu nimzike, si ndio?
Mimi ni mzee, wewe ni mtoto mdogo sana, sawa? Zingatia hizo kauli zako.
Sasa kama unajijua ni mtu mzima, ulikuwa unashabikia nini?
Naomba huwe na nidhamu. Sijui umenielewa? Chunga hizo kauli zako.
Wazee wengine nuksi kama nini?
Leo wanafunzi, nimekuja na kitu kipya. Sawa? Leo nimewaletea history. History. Safi. Good. Na hichi kitu nitakachowapa kwa siku ya leo, ni matumaini kwamba mtaenjoy na mtaburudika zaidi zaidi. Sawa? Kabla sijatoa hichi kitu au history. Wewe nani? Sijui nani wewe. Wewe Mika. Mika, leo nilitaka nikufukuze kwenye tuition, lakini siwezi nikafanya hivyo kwa sababu wazazi wako huwa wananilipa mimi vizuri sana. Kwa hiyo naomba chonde chonde, ukienda nyumbani waambie wakupe hela ya kesho asubuhi na mapema niletee.
Tuition.
Sawa?
Ndio.
Haya. Vizuri. Wewe Samiri, juzi niliwaambia kwamba mrejeshee mwenzako madaftari asubuhi na mapema. Je, mmemrejeshea?
Ndio, nilimrejeshea madaftari yake.
Sawa. Na hiyo tabia sitaki tena ijirudie. Sawa? Sasa tunaingia kwenye history. Sawa. Sasa history inamzungumzia baba yetu Julius Kambarage Nyerere. Baba alikuwa ni mtu wa watu. Sisi tulimpenda huyu baba, ila Mungu alimpenda zaidi. Julius Kambarage Nyerere alizaliwa wilaya ya Musoma, mkoa wa nani? Na alizaliwa mwezi wa 4 tarehe 12 mwaka 1920 alipozaliwa. Sawa. Sasa kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, baada ya sisi kumpenda, ila Mungu pia akampenda zaidi, na alifariki mwezi wa 11 tarehe 10 mwaka 1998.
Mwalimu umekosea. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma, na alifariki tarehe 14 mwezi wa 10 1999.
Kimya. Sawa. Haya, sawa. Twende nyumbani, sawa? Nyumbani kesho.
Ewe Datu, nimekuja kule gengeni kwenu sijakukuta. Nimemkuta mama yako. Nikasema nije nyumbani kwenu hapa nikuangalie na venyewe nikajua sitakukuta.
Nipo tu ndugu yangu, niende wapi? Nipo tu nyumbani.
Nina shida rafiki yangu.
Shida gani tena?
Nina shida na 30,000 tu nipeleke kwenye vikoba kesho marejesho.
Ewe mwana wewe, mimi 30,000 naitolea wapi ndugu yangu? Najua kali hivi. Sina shilingi kama unavyoniona hapa ndugu yangu. Sio hata nakusaidiaje.
Hebu kwanza tuachane na hayo. Hivi umepata habari za hapa mtaani?
Habari gani hizo?
Kwanza unamjua Feti?
Feti?
Feti dada yake Leila.
Eh, namfahamu.
Si kafariki?
Kafariki?
Eh, kafariki.
Eh, Mungu wangu wewe mwana wewe.
Kafariki juzi jana nyumbani kwao kwa kuna msiba.
Vipi ndugu yangu, umeenda msibani?
Nilikuwa najiandaa kwenda msibani, nikapata taarifa Kwamba msiba umeahirishwa.
Msiba umeahirishwa tena?
Msiba umeahirishwa.
Wewe hizo taarifa kakupa nani kwamba msiba umeahirishwa?
Hizo taarifa kanipa Latifa.
Latifa gani?
Si wifi yako?
Wewe koma wewe, sio wifi yangu.
Au kwa sababu Boka ni chizi?
Mwana nitagombana naye sasa hivi.
Basi tuachane na hayo rafiki yangu. Alafu sasa nilivyoambiwa mjomba wake kafika pale kailisha msiba, kaenda kamuita shehe. Shehe kasoma dua, unaambiwa Fatuma kafufuka.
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 Nyie mtaa una mambo.
Wewe acha tunapokuambia hapa kwetu sasa hivi mzima.
Mbona mtaa una mazinga ombwe hatari. Makubwa.
Ndio hivyo shoga yangu. Mimi hapa nataka niondoke. Niende nikamwangalia rafiki yangu Aisha huko kama anaweza kaniazima hiyo 30,000.
Haya nikusindikize ndugu yangu.
Twende shoga yangu.
Naam.
Oh, mkuu.
Naam.
Karibu.
Huu mguu nilikuwa nakuja hapo kwako.
Oh, basi karibu.
Tumalizane hapa hapa. Mimi naomba tu tuongelee hapa hapa.
Sawa sawa.
Maana nyumba za kupanga hizo unaweza ukashangaa unaongea kwa watu wametega antena wanasikiliza.
Ni kweli.
Vipi? Hamna watu chumbani hapa?
Wametoka.
Wametoka.
Nimebaki mimi tu hapa.
Basi.
Na mimi ndo nilikuwa naelekea sokoni hapo.
Sawa, sasa mimi kuna jambo linaniumiza kichwa
Jambo gani hilo mkuu?
kuhusu aka katoto aka.
Kakale ni aka.
Ewa.
Sawa.
Unajua mimi nilikuwa nategemea tutakula nyama bwana. Ile maiti aliitwa shehe, ameitwa shehe, wameisomea maiti imefufuka.
Wameifufua?
Ndio. Unaona? Yaani yule mtoto karibu kila kitu. Mimi nijua tutakula nyama, nijua tutakula nyama kabisa.
Ndio. Haya makubwa haya.
Yaani makubwa kweli kweli. Sasa mimi nataka tudili na aka katoto. Huyu mtoto ndio tumalize mambo yote. Sawa? Hawezi akatusumbua kichwa sisi watu wazima, atusumbue kichwa sisi watu wazima.
Kweli mkuu.
Wazawa wa hapa mtaani sisi ndio wazawa. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Unaona? Yaani mimi ile familia bado nitawasumbua usiku wa leo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtoto ndo tunaenda kumaliza kila kitu.
Basi haina shida mkuu.
Sawa? Yule asiamke. Yaani bora asubuhi watu akiamka video tu hivyo.
Ndio hivyo.
Sisi tushamaliza kazi. Mtoto mdogo yule hata hapa hajai yule.
Safi sana. Ndio.
Hilo tumeliongea hapa.
Safi.
Sawa, watu hawa watatu tuende pale.
Haina shida. Watatu. Haina shida mkuu.
Basi hilo swala tumeshaongea limeisha.
Haina shida mkuu wangu.
Na huwa hatuongeagi sana sisi.
Haina shida mkuu. Karibu tena.
Hamna shida.
Haya.
Endelea na safari yako.
Haya.
Maana ulikuwa unaelekea wapi sijui.
Haya. Nilikuwa naenda sokoni mkuu.
Haya.
We Datu. Unapita hata bila kumsalimia shemeji.
Mwana sitaki.
Utaki nini wakati ndo alikuwa shemeji yetu?
Ushasema alikuwa, sio sasa hivi. Nilishakwambia usio shemeji yako. Afu kwani mwana nikwambia mara ngapi kwamba usio shemeji yako? Wewe koma, ishia hapo hapo, unamfuata nani? Tena ukome, mtizame na sura lake.
Datu, muone japokuwa ni chizi lakini bado anakupenda, anaonekana na upendo na wewe.
Nini? Afu na wewe tena kuko niende peke yako, sikusindikizi, narudi zangu nyumbani. Nenda na shemeji yako chizo, nimng'ang'ania shemeji shemeji.
Boka, chukua hii hela. Chukua. Chukua.
Naima, mbona unapenda kunipinga mshikaji wangu? Kwani shida nini?
Hivi wewe Topaz, mimi si nimekwambia bado nasoma au shida nini?
Najua ndio kama unasoma. Sasa kama unasoma ndio chanzo cha mimi na
Mimi nishakwambia bado nasoma.
ndio najua unasoma, bali kuna wengine wanasoma vizuri na bado wanapenzi wao wanapendana.
Una hamu ya kwenda jela au?
Mimi mbona jela kama naniliu tu gesi hapo Naima, naingia natoka, mbona fresh tu.
Nisha kwamba bado nasoma, kama unataka kuwa na mimi subira nimalize ndo mambo mengine yaendelee.
Sema ndo hivyo tu yani. Yaani kuhusu sijui jela sijui nini nini nini. Mbona wewe usiwaze Naima? Mimi nikiingia jela sky natoka chapo, nikiingia polisi sijui jeshini mimi sky chapo tu natoka. Mimi mwenzako nina ndugu afande, nina ndugu maskari, nina ndugu kibao wanajeshi. Wewe usiwaze mbona Naima. Yaani ukipata mtu kama mimi mbona utaishi afu utaenjoy. Usinione kama hivi sijui ile kanyanga tu sijui nini. Sijui chakaa, hamna. Ukiwa na mimi mbona utaenjoy tu wala kuwaza nini.
Kama nyinyi mnaongeaga hivyo hivyo hamna lolote lile.
Sema ndio hivyo tu Naima, utaki wewe kuniamini. Mimi ukiniamini mbona fresh utaenjoy tu.
Bila kwanza nende nikajifikirie.
Basi nisaidie basi hata namba yako basi.
Sina simu.
Una simu tena?
Ndio.
Baridi basi Naima basi.
Nikijifikiria nitakutafuta.
Kajifikirie basi.
Kwa heri.
Poa poa basi.
Wewe unataka nini hapa? Mbona unanisumbua hivi? Kwa hiyo unaona mimi nina hela au sio? Kwa hiyo unaponiona mimi natembea na hela tu au sio? Acha zako wewe. Alafu sikia, sitaki unipige kelele. Njoo, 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 njoo. Wewe boko unashindwa kutulia nyumbani wewe? Eh? Unasumbua barabarani kuta nzima unasumbua wewe tu. Eh? Nenda nyumbani, nenda nyumbani, nenda nyumbani. Sio unifuatilie barabarani.
Wewe mbona unampiga kakaako?
Ui. Hata nikimpiga kwa nini na kuhusu nini? Afu mtoto mimi sikupendi. Hem, toka katika macho yangu hapa.
Sipotei mpaka nione unamwachia Boka.
Mimi Boka simwachie na naendelea kumpiga.
Wewe unamfanyia haya yote wakati wewe ndio umemsababishia matatizo.
Nimemsababisha matatizo.
Unajifanya haujui. Na usiendelee kumpiga Boka. Boka unataka nini? Boka unataka nini? Ishi ngapi? Boka nenda nyumbani.
Ah, mke wangu.
Niambie mme wangu.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Ah, mke wangu naona achota maji. Yenyewe natoka taratibu kama mkojo.
Hapo yenyewe alikuwa amekatika, yani hapo ndo ameanza kutoka. Mbona mapema leo?
Ah, wewe acha. Nafikiri kule kuna cha maana basi. Nahangaika kwenye jua, jua linakupiga. Kwa cha maana. Mimi nimeona yaani niendelee kujisumbua. Siku zangu nyumbani mapema.
Haya, karibu.
Na kwenye kurudi mke wangu, mimi si nimepitia kwa Dauzoni yule rafiki yangu. Kila siku mimi nakwambia, fuatilie mwanetu Karen.
Haya, kuna shida gani? Maana kila siku mundani lawama, kila siku Karen Karen, hii kuna shida gani?
Unajua vitu vingine vipo serious.
Haya, niambie.
Nimefika kwa Dauzoni. Maneno alioniambia Dauzoni, Mpaka mwili umesisimka. Mwili umesisimka kabisa. Unasikia? Bwana Dauzoni ameniambia kwamba kuna siku alikuwa anaenda kazini akakutana na Karen. Karen akamuita, ba mkubwa njoo. Kweli Dauzoni akaenda kumsikiliza. Karen akamwambiaje? Ba mkubwa, rudi nyumbani kwako, wachawi wamekuwekea uchawi nyumbani kwako.
He? Uchawi tena? Subiri kwanza. Huyo Karen unamzungumzia hapa, Karen wangu mimi au kuna Karen wengine huko?
Karen huyu Karen wetu.
Sasa Karen na uchawi wapi na wapi?
Unashangaa? Hebu nisikilize. Na akamwelekeza kabisa amekuwekea uchawi sehemu fulani. Dauzoni akachukulia kama siara, lakini hajampuzia, akaenda nyumbani kwake. Maana Karen alimwelekeza paka sehemu alipochimbia uchawi.
Makubwa.
Akamwambia nenda sehemu fulani, ukiingia sehemu hii fukua utakuta uchawi. Kweli bwana, akaenda paka hiyo sehemu. Kweli alivyorudi nyumbani kwake kwenye kufukua akaona huo uchawi.
Sasa Karen na mambo ya uchawi wapi na wapi?
Yaani nimeshangaa kama wewe.
Sasa tuseme huyo Karen ni mchawi, ni jini, ni kigagura au mimi mbona sasa sielewi?
Yaani mimi mwenyewe nimejiuliza maswali nimekosa. Na Dauzoni kaniuliza maswali kuhusu Karen. Hivi Karen mwanao mtoto aina gani? Unajua siri yote kuhusu mwanao? Nimekosa cha kumjibu. Nimekosa cha kumjibu. Hivi na huyo Karen yupo?
Yuko ndani eh.
Karen!
Be!
Hebu njoo mwanangu.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Ndani ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimekaa.
Sasa Karen mwanangu, maneno alioniambia baba mkubwa wako Dauzoni ni ya ukweli?
Ni kweli baba.
Sasa kama ni ya ukweli, wewe hayo yote umeyajuaje?
Mimi na uwezo wa kufahamu kitu kabla kijatokea.
Okay. Ina maana mwanangu, wewe ni jini, mganga au mchawi?
Mi sio mchawi baba, mi ni nyota ya jaa.
Ajabu sana.
Sana. Ananisumbua hadi mimi mtu mzima kweli.
Pole sana mkuu.
Asante.
Lakini bado ni mtoto mdogo sana kwetu. Mkuu, inabidi tufanye jambo.
Jambo gani?
Mimi nawaza tuende kwa mume wangu tuwatengenezee uongo ili mume wangu aamini aweze kuenda kuwafukuza ile familia.
Ndio.
Ndio.
Hilo swala zuri na hilo wazo ulilolitoa zuri sana.
Lakini sasa tutamtengenezea uongo gani mkuu?
Hilo swala niachieni mimi, mtajua mimi nitaongea nini mbele ya mume wako.
Sawa mkuu. Mkuu, Simba yule.
Na bado hapo ndo kwanza mchezo unaanza. Hivi nyinyi akina Sanii mna matatizo gani?
Kwani wewe tushakupa madaftari yako? Hebu ondoka.
Sijataka kuwaonya mbele ya wazazi wenu, ila hiyo tabia ya kuficha madaftari yangu siipendi.
Sasa nishakuelewa, nenda.
Sawa, naenda, ila mkirudia kuficha madaftari yangu nitawaonyesha.
Unanitisha mimi? Na mtu zetu ndani.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Karibuni wananchi wangu.
Asante kiongozi bwana.
Leo nini tena nyumbani kwangu?
Basi ukituona wananchi tunakuja hapo unajua kuna jambo mwenyekiti.
Ndio, ndio.
Wewe kama kiongozi wetu tumekuchagua mwenyekiti wa mtaa huu, tukasema ngoja tukufikishie hii habari bwana.
Ndio. Kabisa.
Bwana kiongozi, huu ujio tumekuja hapa kwako.
Ndio. Ndio.
Kuna tatizo hapa mtaani. Hasa kwenye ile familia ya Hussein.
Ndio, ndio.
Amehamia hapa sasa hivi ana miezi 5 au 6.
Hussein namfahamu, ambao ni rafiki yangu alihamia kama miezi 5 iliyopita.
Yule ana vilastarasta hivi.
Ndio. Ehe, ana tatizo gani tena?
Ile familia mwenyekiti ni balaa. Yaani ni balaa kweli kweli. Hasa kwenye hizi kazi zao za usiku usiku. Sababu sisi wengine tunapotembea tembea tukirudi kwenye kahawa usiku tunakutana nao wale wako katika mazingira ya kichawi kichawi.
Ndio.
Yaani katika watu ambao sisi sasa hivi tunawahisi vibaya hapa mtaani ni wale. Tangu wamekuja wale hapa mtaani matatizo hayaishi mwenyekiti. Japokuwa nyewe serikali hamwamini uchawi. Lakini sasa sisi siku tunaweza tukachukulia sheria mkononi. Sasa basi tusije tukaja tukachukua maamuzi yasio kwa lazima. Maana mimi naweza nikapata hasira nikamkuta sehemu anafanya uchawi wake nampiga, afu mnaniambia mimi nimechukua sheria mkononi. Na anajifanya ni watu wa kutengeneza kitu, afu anajifanya anaenda kumfufua mtu. Unakumbuka kile kifo cha dadake huyu?
Ndio.
Kile kifo cha dadake huyu. Ile familia ndio imesababisha. Afu baadaye inaonekana yule mtoto kama anaenda kuwasaidia hapa, ionekana wamemsaidia. Kumbe wenyewe ndio wanatutengeneza hayo mazingira. Kwa hiyo mwenyekiti, sisi tunakuomba ili swala lifuatilie, tujue jinsi gani ya kulitatua. Najua serikali haiamini uchawi, ila mwenyekiti, ili liangalie kwa upande wa pili, wewe kama mwenyekiti, ili swala lifuatilie, tujue jinsi gani ya kulitatua, ikiwezekana wale waame kabisa huko.
Sawa.
Mume wangu, mimi nataka kuunga hapo hapo. Mimi nadhani lisemwalo lipo. Kwa sababu mume wangu, kumbuka sisi hapa tuna miaka mingapi tunaishi hapa. Hatujawahi kuona mazingira sio ya kichawi, kuwekewa uchawi nyumbani kwetu.
Ndio. Hivyo.
Lakini nakuja kushangaa siku zile sijui umeniletea mambo ya uchawi, sijui dawa, sijui mizizi, sijui midude gani. Umetoka kunionyesha dawa na ukadai kwamba yule yule Karen kale kabinti ka Hussein ndo kamekuambia kama pale nyuma kuna sijui nyuma ya nyumba yetu si MPP ndo kuna dawa. Jana tu kuamkia leo nimewaota, yani nimeiota ile familia. Yule mtoto Karen alikuwa ananijia kwenye njozi akitufanyia uchawi nyumbani kwetu.
Mwenyekiti
Kwa hiyo mke wangu, inamaanisha na wewe upo pamoja na wananchi.
haswa
Sasa mume wangu kabisa.
Umeona?
Mimi naamini kabisa mume wangu ile familia ni familia ya kishirikina. Ikiwezekana mume wangu wewe ni mwenyekiti, fanya jambo.
We.
Wahamishe hata huu mtaa, watu tukae kwa amani.
Hivyo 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 sawa.
Lifanyie kazi hilo mwenyekiti. Sisi tunakuomba lifanyie kazi.
Kabisa.
Wahame, watatuzalilisha hapa mtaani wale.
Kama napatapata picha kwa sababu nilivyokutana na yule mtoto na alivyoniambia, alafu akutaka mambo mengi, na nikaja nyumbani nikakuta kweli kuna mahirizi yamewekwa nyumbani hapa. Yule mtoto anaweza akaa ni mchawi yule.
Unaona sasa?
Uone hapo mume wangu kuna kitu. Mume wangu fanya jambo.
Naamini kabisa
Si umeona? Si umeona sasa?
hapo, ninaamini. Na wananchi nawaahidi kitu kimoja,
Ndiyo mwenyekiti.
Ndio.
mimi kuhusu jambo lenu nitalifanyia kazi.
Ndiyo mwenyekiti.
Na kuhusu Huseni ni rafiki yangu, hawezi akanisumbua yule.
Ndiyo mwenyekiti.
Nyewe hamjanichagua bure,
Kweli mwenyekiti.
Ndio.
kura zenu mlitoa kwa moyo mmoja.
Ndiyo mwenyekiti.
Sana.
Yule ni rafiki yangu, nimempokea mwenyewe
Ndiyo mwenyekiti.
Ndio.
na hawezi akanishinda. Mimi nitalifuatilia hilo jambo kwa kina zaidi.
Safi. Safi sana mwenyekiti.
Kama ni kuhamishwa, itabidi ahamishwe haraka.